Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Kwani dada wewe nani?
Hilo hata lihusiane na hili. Mimi kilichonileta hapa nataka nijue Jeba kaja na mtoto hapa au hajaja na mtoto?
Jeba hajawahi kuja na mtoto mamangu.
Basi kama Jeba hajaja na mtoto hapa, sawa. Ila nitakao kuja kutokea baadaye. Silaumiani. Karibu.
Sitaki kuongea chochote. Nikiongea eti nitaonekana napiga makelele. Nisikwambie ukweli.
Sikiza, naomba ufungue mlango utoke nje.
Natoka nje yani naondokaje nje kwa mfano? Naondoka na jibu gani? Unanitaka au unitaki? Naondokaje yani tumeachana au vipi?
Unajua sije ukanilazimisha nikafanya kitu ambacho sitatarajia kukifanya.
Kwa hiyo ulitaka nisiongee, si ndio?
Unajua unanitafutia kesi.
Ulitaka nisiongee? Maana ishakuwa too much. Kila siku nikija vituko.
Fungua mlango utoke nje. Usinichanganye.
Niambie mtoto yuko wapi? Au unajua mtoto yuko wapi unanivuruga vuruga mimi hapa?
Kweli mbangu mimi sijui. Mimi nimetoka tu nimeenda kutafuta tu huko. Sio kwamba.
Sitaki bwana. Unachokitafuta kwangu utakipata maradufu.
Jeba, naomba huyo mtoto kama hutaki kusema ukweli, mrudishe ulikomtoa. Mimi sitaki matatizo nakwambia mwanangu. Kwa sababu huku tunakoendea huku ni balaa. Huku tunakoendea huku ni matatizo. Tutaishije na kiumbe wa watu ambaye hatujui katoka wapi? Mtoto mwenyewe mdogo ananyonya. Hivi wewe mtoto wangu kweli zinafanya kazi kweli huko?
Nimeshasema msimkaribishe mtu ndani pasi kumjua yeye ni nani.
Sasa unataka unaficha hili Jeba mpaka lini? Hebu sema basi ukweli, wewe utaleta shida nakwambia mwanangu wewe.
Yule ni mpenzi wako.
Ni kweli, mimi sijakataa kama sio mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu. Lakini mimi mwenyewe sijui. Ningelikuwa najua ningelikwambia. Kwa nini nifiche? Hivi kuna kitu gani hapo cha kuficha ambacho labda siwezi kukwambia? Mbona toka mwanzo tunaanza kuwa wapenzi? Toka mwanzo kila kitu kinaanza. Mbona wewe ulikuwa unajua?
Lakini kama umeamua kuishi, kwa nini msiniambie? Mimi nikajua nyumbani nasemaje?
Hamna mambo ya kuoana hapa, sawa? Mimi siwezi kukaa naye ndani katika kuoana naye kimya kimya. Wewe utakuwa ni ujinga.
Haya, lakini yule msichana umepishana naye pale nje ni nani?
Ah, yule mdada. Yule ni binamu yangu yule.
We bwana seneta, yani mimi swala moja tu unagombana na mimi sehemu moja tu. Wewe unapenda sana kufanya reinforcement. Na unajua kabisa utaratibu wa kazi vile ambavyo mimi unanibana. Unataka nianze kuchukua majirani hapa nini wabana nisheni wapige labda. Unatakaje? Eh?
Hivi Manyama, tangu nimekabidhi kesi kwa polisi na nilipokukabidhi wewe ufuatie kesi ya mwanangu, tofauti na utaratibu, ni muda gani umepita hapa?
Haijalishi.
Fundi, unakuwaje?
Oh, niambie baba.
Fresh, mambo vipi Shwari.
Kama kaa. Mzuka.
Mzuka mwanangu.
Niambie.
Kama kawaida yangu navyoazimaga magari. Na shida tena nataka niazime gari na leo mwanangu.
Sema mwanangu wewe katika siku mbaya, leo umekuja siku mbaya sana. Yaani unaona, yani leo nimejaza costa tu. Yaani kote costa huko. Yaani hamna hata gari ndogo.
Yaani nachoka mwanangu. Sasa kuniambia kwamba nakosa gari mshikaji wangu.
Ah, naweza nikasema hivyo lakini naweza nisiseme hivyo pia kwa sababu si unaona kwa sasa hivi yani ni makosta tu.
Sikiliza mwanangu, wewe nisaidie. Sawa, mimi na shida nahitaji kwa saa hili saa moja. Yaani ndani ya saa moja mimi nitakuwa nimeshamalizana issue zangu zote na kurudisha gari lako. Nisaidie kwa saa hili saa moja tu. Hata siku hiyo umenipatia gari kwa masaa mawili. Mimi sihitaji hata masaa mawili. Wewe nisaidie tu kama vile siku ile mwanangu. Mimi ndani ya saa moja tu nimeshakurudishia gari yani.